Karibu. Viatu Kazungu umesahau.
Ah, basi sawa.
Mdogo wangu Ashura, nadhani umeona pesa ulizokula za huyu kaka. Sidhani kama zina idadi, lakini kaka watu wamesofia nafsi na amekusamehe kabisa. Na imani hata wengine watakusamehe. Aya, nitajie mwanaume gani mwingine umekula pesa zake?
Najua unawaza sana, magumu yamekuchanganya.
Kiukweli dada, ulivyoondoka nimejaribu kufikiria, nimemkumbuka mtu mwingine.
Nani huyo?
Ami.
Ami? Subhanallah, mdogo wangu hata huruma huna. Huna hata chembe ya huruma. Yaani mpaka yule kaka wa watu Ami umekula pesa zake. Hivi ujisikie aibu wa yule kaka si Muislamu? Angeweza kukustiri kukuoa wewe usidhalilike na ulivyodhalilika. Mpaka yeye umekula pesa zake ukamwacha. Hivyo unahitaji mwanaume wa namna gani? Sawa, tutasema Kelvin ni Mkristo. Umeona imani yako na yake haiendani. Aya, Ami ni Muislamu, kijana wa watu. Umekula pesa zake umemtapeli. Mwisho wa siku ndio maana Mwenyezi Mungu akakuadhibu. Pengine hakuna mwanaume aliyekushikia dawa. Ni hizi tabia zako. Mpaka ndugu zako katika imani umeamua kuwafanyia dhulma. Kweli mdogo wangu, umenivunja nguvu. Najiuliza hata huyo Ami naenda kumtazama vipi usoni, kumleta hapa. Umejua kunidhalilisha, umejua kunivua nguo, yani najisikia vibaya hata kuendelea kukaa kwenye hichi kijiji. Kweli mama ndo ametuachia haya, mimi na wewe. Mbona mwenzako Rahma hayuko hivyo? We haya mambo umemrithi nani? Mbona baba na mama hawakuwa hivyo? Mdogo wangu, dunia inakupoteza wewe. Ngoja kwanza nipumzike, maana ndo kwanza nimefika, hata maji ya kunywa sijanywa. Ngoja kwanza ninywe maji afu nikamtafute wewe Ami. Sijui nitampata wapi kaka wa watu, na sijui atasema nini kuhusiana na wewe. Ha! Unatia aibu. Ami.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa taala wabarakatuh.
Ami, hapa unavyoniona nimechoka kweli. Nilikuwa nakuja nyumbani kwako ila sikukukuta. Nikasema Ami nitampata anga gani nyingine? Na vile sijui hata harakati zako unafanyia wapi. Nikasema ngoja tu nijirudishe nyumbani, ila kama Mungu nimekuona.
Ah, nilitoka kidogo na sababu mguu nilikuwa narudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kuchukua vitu vyangu niende zangu kazini.
Sawa, lakini nina tatizo kidogo. Na kuomba unipe muda wako uweze kunisikiliza. Nyumbani mdogo wangu Ashura ana hali mbaya sana. Pengine ni kwa sababu ya matendo ambayo amewatendea nyinyi wanaume. Hata kama si wewe, pengine kuna mwingine ametia mkono wake au ni Mwenyezi Mungu ameamua kumwadhibu. Ila mimi kama dada yake nimeona ni vyema kila aliyemtendea baya afike mbele yake aweze kumwomba msamaha. Kakutaja na wewe pia kwamba alishawahi kukudhulumu, na hiyo si haki hata mbele za Mwenyezi Mungu. Ndio maana nimeona nije nionane na wewe ili tuongozane mimi na wewe ukasikilize kilio cha mdogo wangu. Tafadhali nakuomba sana. Najua wewe ni ndugu yangu katika imani, pia ni mwema. Naomba unisikilize.
Ashura huyu unayemjua mimi huyu.
Huyu huyu mdogo wangu.
Okay. Twende.
Asante sana. Karibu Ami.
Asante.
Karibu mdogo wangu ndo huyo, kama unavyomuona hali yake ndo kama hii, nusu uhai nusu mauti. Kama nilivyotoka kukwambia uko Mdogo wangu anataka kuomba msamaha. Ashura, Ami ndo huyo au kuna Ami mwingine unamzungumzia? Ndo huyo. Haya, huyu hapa mbele ya macho yako.
Ami, naomba unisamehe kwa yote niliyokufanyia. Kiubinadamu hayapendezi, hata Mwenyezi Mungu hayampendezi pia. Na imani hii Mwenyezi Mungu ameamua kunipa pigo, ndio maana mpaka leo naumwa. Hata kama sio Mwenyezi Mungu, basi ni mkono wa mtu, hata sijui ni nani. Hivyo najuta mpaka mwenyewe najichukia, natamani hata nife. Najichukia sana.
Hapana, hutakiwi kusema maneno hayo. Najua pengine ni shetani tu alipita katikati, ndio maana yakatokea yote yale. Ila labda mimi nikwambie tu kitu kimoja, mimi sina kinyongo chochote na wewe, na nimeshakusamehe kwa moyo wangu. Moyo wangu ni mweupe, sawa. Sina budi kusema nimeshakusamehe kutoka moyoni.
Ami, asante sana, umeonyesha moyo wako wa kipekee.
Naam,
Hakika matendo yako na jina lako Mwenyezi Mungu amekubariki.
asante,
Na imani Mwenyezi Mungu atakulipa mara mbili ya ambavyo huyu mdogo wetu alikutapeli.
nashukuru sana,
Karibu tena, jisikie huko nyumbani, muda wote unaruhusiwa kuja kwa ajili ya kutusapoti.
asante. Ugua pole Ashura. Dada, kwaheri.
Rahma, nadhani unajionea na kujifunza kwa aliyotenda mdogo wetu. Sasa hivi anahangaika tu, wanaume kasha wasahau waliotembea nao, sijui aliokula pesa zao. Anahangaika tu, atakayemkumbuka ndo huyo. Tunafanya tu kuhisi na maskini, mbona wote ni wema? Wewe haya aliyokutendea ni nani jamani? Au ni Mwenyezi Mungu anakuadhibu mdogo wangu? Na imani anajifunza. Nimechoka sana leo, toka asubuhi nazunguka tu. Naomba nikapumzike nilale. Kuta namwangalia.
Ila dada Ashura kazidi.
Mpaka Ami, yaani ndugu yake katika imani, kijana mzuri mstaarabu, angeweza hata kumuoa akamstiri, lakini kamtendea hayo. Unachosha. Kiukweli mimi sipendezwi kabisa na tabia yako. Nilikuwa nakupenda sana, ila upendo wangu unazidi kupungua siku hadi siku. Unavyozidi kunitajia watu wema kabisa, yaani vijana ambao ni wema umewatendea matendo ya kinyama kabisa. Hustahili hata kupita machoni mwao.
Ila mdogo wangu unawe wa moto. Ila Mungu atakujali utapona.
Amina.
Mume wangu, ulikuwa wapi siku zote hizo? Nimekutafuta sehemu zote, sijakuona. Ulikuwa wapi?
Mke wangu nakwambia, yani kule nilikokuwa pombe zenyewe walikuwa hata hawanipi. Hivi unavyoniona hii pombe nimepitia zangu pale ubanda ndo nkanywa. Nilikuja na kunywa kama hivi. Onja mzeze mke wangu, nilikwenda salama na ninarudi salama. Mke wangu nakwambia, tunawakumbuka wale washikaji. Kwanza kabla sijakwambia, ngoja nilie.
Pole mume wangu, usilie, nyamaza.
Mke wangu inauma.
Usilie basi, niambie ulikuwa wapi?
Mke wangu tulitekwa mimi na Roma, yule Roma Zimbabwe yule.
Yule msanii yule.
Yule msanii ndo tulikuwa naye kule, tumetekwa. Wakavunja kidole chake cha kati, wakaacha cha mwisho. Halafu mke wangu tulikuwa tunafanyishwa tu makazi ya kulima tu, tunalimishwa, tunachapa viboko.
Halafu kuna lile jamaa lile mke wangu, si unalikumbuka lile lina sura ngumu lile? Lile lilikuwa lina chupa ya mafuta. Chupa ya mafuta, mafuta yamejaa. Afrika eti mke wangu linaniangalia angalia mimi sana. Nikaliambia we unikome. Kwa mke wangu yuko hivyo, lakini mke wangu mimi najisikia kidogo maumivu huku.
Pole mume wangu.
Asante mke wangu, ndo wanaume, lakini kwa sababu yako eti kisa wewe unaabudu Mungu wetu anataka waabudu wenyewe. Na mimi nimekataa, haiwezekani si tuabudu mtu, tuache kumwabudu Mungu aliye juu, tuabudu mtu. Nikakataa mke wangu, twenzetu ndani tukaongee.
Twende mume wangu ukapumzike.
Kwa hiyo mke wangu, karanga zile mbichi mbichi zipo na ile miogo ya kutafuna Kwa hiyo zipo.
Zipo. Ipo.
Twende basi nikatafune tafune hizo karanga mbichi eti.
Twende.
Mke wangu.